Mwenye kusema maneno haya pindi anapoelekea kwenda kulala, ayaseme ndipo aende akalale, ni kipi kitakachotokea? Hakikisha unafuatilia mpaka mwisho. Yaqulu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, idha qala al-abdu hina yawi ila firash la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wala quwwata illa billah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Tuyarudie tena, mwenye kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir la hawla wala quwwata illa billah subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Mwenye kusema maneno haya ni kitu gani ambacho kwamba kitatokea? Akasema wayaghfiru Llahu lahu dhunubahu kullaha wa in balaghat mithla zabadil bahr, yaani akasema atasamehewa madhambi yake yote hata kama ni mithili ya mapovu ya bahari. Mwenye kusema maneno haya peke yake pindi anapokwenda kulala. Wewe Muislamu, hakikisha unayasema maneno haya kabla hujalala na unamsambazia Muislamu mwenzako kama sadaqatul jariya, na unafollow kurasa huu kwa mafunzo zaidi. Assalamu alaikum